Mambo vipi?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Mtembo, mwanachama wa Simba Sports Club.
Bwana Simba msimu huu kwa michuano ya mabingwa mmeondolewa, kwenye ligi mnaanza machemechemea, biriani hakuna, magimbi yamekuwa mengi. Nini shida?
Ni mpira tu.
Mpira umekuwaje?
Mpira muda mwingine unaweza ukakataa kwa muda, lakini baadaye ukaja ukaenda vizuri.
Kwa mpira sasa hivi nyinyi umewakataa
Umekataa kwa muda tu.
kwa muda. Sasa utaklik baada ya muda gani?
Yaani baada ya mechi ya kesho kutwa tena mechi nyingine tayari tukawa tunakaa vizuri.
Sasa tuambie basi Simba pa nini wewe unavyoona wewe nini shida? Kwa nini mpira unakuwa upigwi kama ule wa awali? Aidha labda kuondoka kwa Chama na Miquissone kwa tatizo.
Ni mfumo tu, kwa sababu kocha ni yule yule, lakini ni mfumo tu.
Tumeona sasa kocha pia Didier Gomes ambaye msimu uliopita aliwapa ubingwa, akapa ubingwa wa FA, kwa cha mzuia akawapeka tu hatua za mbali. Mwana msimu huu mmemfungashia virago.
Kwanza swala la kufunganisha vilago, kwanza mimi hilo litoe. Hata mwenyewe ameongea kwamba yeye ameona umuhimu ajiondoe yeye mwenyewe kutokana na matokeo ambayo mechi ya juzi ya mashindano ya klabu bingwa.
Ndio.
Maana ukisema kwamba tumefunganisha vilago, ina maana viongozi wamemfukuza, yule hajafukuzwa.
Kaondoka mwenyewe.
Yaani kaondoka tu mwenyewe kuonekana bwana, hali ya sasa hivi ya klabu na jinsi ilivyo inavyofanya si kawaida, mimi nibaki.
Mmepeleka kwenye shirikisho vipi? Mnaamini kwamba mnaweza mkawa na nafasi ya kutoa ubingwa wa shirikisho?
Shirikisho naweza tukachukua tukishirikiana vizuri na wachezaji wengine, kwa sababu unajua timu yoyote ikishafanya vibaya lazima ina kisaikolojia inakuwa inapotea. Lakini ukishafanya vizuri sawa bwana, mechi zinazokuja wale wachezaji tayari wanajijenga. Maana kwa mfano juzi tumecheza na Polisi, Jumapili tunacheza na Coast, tukishinda ina maana Jumatatu tunacheza na Namungo, tukishinda ina maana pale tayari wachezaji nao wanajiona tayari, kumbe ndio hivi, kwa sababu mchezaji ni kama mtoto mdogo.
Kwa hiyo mnaweza pia kutetea tena ubingwa wenu msimu huu pia wa ligi kuu nazungumza.
Ubingwa wa hakika upo kabisa. Na hayo maneno mengi ya sijui mara hivi mara nini utopolo, sisi tushajua nguvu zao ziko wapi. Na nguvu kubwa wanavyojiunia,
Ni ipi hiyo?
wanapenda sana kuita timu zile kwamba bwana wabanie hao milioni 20, milioni 15 hii. Na hali hii imeanzia kwa biashara, imeanzia Dodoma juzi, wakaambia bwana mkishinda mechi milioni 30. Na ndio maana kama umeona wachezaji wa Polisi wamedondoka chini, hawakuamini kwamba kweli pointi 3 Simba wamechukua. Naelewa? Kwa sababu ndo ahadi zao.
Bwana mambo vipi?
Bwana, mambo fresh, habari za kazi.
Nzuri. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maulidi Juma Kambangwa kwa jina maarufu Maujezi.
Na Ujezi. Wewe ni mshabiki wa biashara, unaonekana ni mshabiki wa Simba.
Mimi sio mshabiki peke yake, mimi ni mwanachama kadi namba 7239.
Hatari. Bwana msimu bwana mmekuwa mna performance nzuri kabisa. Hata mimi nadhani unalifahamu hilo. Kwenye ligi ya mabingwa mmeondolewa, kwenye ligi bado mmekuwa mnachechemea chemea chemea sana. Juzi watu wanasema kwamba mmepata point 3 kwa ni kama vile kwa kugonga gonga magoli yenyewe yamekuwa haeleweki. Nini shida pale Msimbazi?
Msimbazi pale shida hakuna. Msimbazi pale mimi ninavyojua mimi timu yangu ya Simba iko vizuri tu, hakuna tatizo lolote pale. Tumechukua pointi tatu, tumechukua pointi tatu, tumetoa sare mechi moja. Ndio kwanza mechi tatu sasa hivi. Huwezi kuizungumzia Simba iko vibaya, Simba iko vizuri. Na pale katika masuala ya kimataifa inaeleweka, tumecheza mechi yetu, imekuwa bahati mbaya, tumeteleza, lakini bado tupo kimataifa. Kwa hiyo kama wao wenzetu wamezungumzia, maana kuna mwenzetu mmoja nimeona kazungumzia kwamba amesema kwamba dabi ni kwamba sasa hivi ni Yanga na Azam. Yeye lazima aseme dabi Yanga na Azam. Kwa sisi hapa tutazungumzia dabi, yani dabi ya Simba kwa muda huu tuliokuwa nao sisi tutazungumzia Al Ahly huko. Bwana tutazungumzia na timu zingine. Hiyo ndio tutazungumzia dabi ya Simba kwa wakati huu tuliokuwa nao. Lakini kwa hapo baadaye itakavyokuwa sawa, itajulikana dabi itarudi pale pale kwenye Simba na Yanga. Lakini hao wamezungumzia dabi kwamba Yanga na nani na Azam, kwa sababu Simba si ipo level nyingine, ya level ya kimataifa. Simba wako nayo. Lazima wajizungumzie wao ambao wako katika hali inayoendana nayo. Simba hawezi kuendana nayo. Simba si ya kimataifa bwana. Lazima waseme vile bwana, dabi ipo ya Azam na Yanga ndio dabi yao. Sisi dabi yetu tupo katika hali huko. Mbona tupo na wenzetu wale ambao wametoka shirikisho wenzetu huko kama TP Mazembe huko na wengineo.
Wale ndio wenzenu. Okay fine, sawa.
Wale ndio wenzetu.
Nataka tuzungumzie, kuna watu wanadai kwamba Simba msimu huu kutokuwepo kwa Chama na Miquissone imekuwa chachu wao kutokufanya vizuri kwenye michuano ya mabingwa pia na hata kwenye ligi. Na hata pia mpira wao wanacheza umekuwa mpira ambao huvutii.
Hiyo katika upande wa kisaikolojia kweli wale wachezaji wazuri, wachezaji bora wametoka, lakini kwa sababu nao wamesajili, basi pale katikati tunategemea kidogo watu watakaa, wataunga, watakaa sawa, kwa sababu wachezaji wengi, wengi wapya. Wachezaji wengi wapya, kwa hiyo combination haijakaa sawa, ila wakielewana Mimi najua tayari mambo yanakaa level fresh kabisa. Hakuna mapengo yalokopo, hakuna mapengo hayo. Kwa hiyo hapo Simba mimi nasema wanachama na wakereketo wa Simba Sports Club msio na wasiwasi, twendeni uwanjani katika mechi zetu zote. Kama kawaida yetu tunavyojazaga uwanja, basi tuwe tunajaza uwanja na tuwe tunasafiri kama kawaida kusupport timu yetu. Timu iko vizuri, timu iko vizuri na tunachukua ubingwa mara 5 tena mfululizo. Hakuna hao wanakuambia sio sasa hivi tena Yanga Simba imepotea. Hayo maneno tu, kwa sababu hayo maneno anaongea yule mwenzetu kashazoea kuongea, tunamjua. Katoka hapa ana muhemko, ndio maana akakimbilia kule. Mimi sijawahi kuona mimi mtu mshabiki wa Simba kutoka kwenda mshabiki wa Simba kwenda Yanga au mshabiki wa Yanga kwenda Simba. Toka nizaliwe mimi ndo nimeona mwaka huu. Au kama kuna mtu yoyote kaliona hilo mimi aniambia sasa hivi, anieleze, au waandishi wa habari au atoe clip yoyote, bwana kuna fulani katoka Simba kaenda Yanga au katoka Yanga kaenda Simba. Mimi nimeliona sasa hivi. Yule bwana kaenda kwa mihemko na mhemko wake ndo hivyo. Baadhi ya Yanga mpaka leo hawajamkubali na baadhi ya wengine pembeni wamemkubali. Kwa hiyo yeye anapiga piga mikelele ili apate level kama aliyoipata Simba, lakini Simba hawezi kuipata level kama ilivyokuwa Simba. Simba sehemu nyingine kabisa, na brand hiyo kaipatia hapa Simba na vitu vingine hivyo vyote kavipatia hapa Simba. Ndio maana yule marehemu yule, Mwenyezi Mungu amrehemu, Hans Poppe alikuwa anamwambia huyu mtoto mdogo tu, kila kitu tumemtengenezea sisi na kila kitu tumemfundisha sisi. Kwa hiyo wewe mwache atapetape tu, sisi tutamjibu kwa vitendo, lakini kwa sababu Mungu kashamchukua, basi sisi tutamjibu sisi wenyewe tunavyojua, lakini tutajua sisi Simba ipo katika level nyingine kabisa.